Me doesn't make sense. State House ina spend 17 billion yearly na hakuna kitu wanafanya. Sijui wana hiyo pesa, sijui wanafanya nini, bro. Unaona? There's a podcast fulani unaangalia, jamaa alisema walishia State House. Walienda State House kwa nini? Ku sorry na hizi manini tu vitu za media nini na nini. Fika pale, kila msee mwenye alikuwa pale alipewa chai. Unaona? Unajua kutengeneza chai ya watu kiasi hiyo mazee ni do mob sana inatumika, unacheki.
Eh, pesa mingi. Eh.
Na sasa mbona waende kutengeza watu chai kwa State House kutumia tax ya wananchi, unaona?
Ya mwananchi, eh. Eh.
Leo nasikia inafika time fulani nasikia ati State House ilispend 10 billion kwa chai peke yake, unaona?
10 billion kwa chai. One day. Siku moja tu.
Hapana, financial year.
Eh. Financial year.
10 billion kwa story na chai peke yake, unaona? It doesn't make sense because hiyo pesa ingefanywa kitu ingine maana, unaona?
Eh, ni pesa mingi.
Kuna hospitals hazina madawa, unaona? Sasa hiyo unaweza enda hospitali uende upate hospitali ndio unaweza tibiwa, angalia waambiwe kuna hii na ile, but hawana dawa, uandikiwe
Eh, wana dawa wanakuambia wewe enda kachukua kwa nini huko.
kwa pharmacy, uende ukaone kwa pharmacy, unaona?
Pharmacy, eh, eh, eh.
Hiyo 10 billion inaweza enda pale kuliko sure kina Nairobi Hospital ama hospitali yote tu ya serikali, utapata haina nini, haina nini machines fulani za kufanya vitu fulani. Hebu tuangalie mashine ya kufanya story ya nini dialysis ni pesa ngapi? Unaona? Mashine kama hiyo unapata hata inapita kama milioni 2 kweli?
Mashine?
Eh.
Haiwezi pita, labda itakuwa ma 1 point hapo.
Kama nini, okay, kando na machine hapa nime search dialysis machine price in Kenya.
Ah.
Okay, it doesn't have to be in Kenya because hatutengenezangi hizo machine Kenya, unaona? Obviously zinatoka nje, unaona? Ndio imeniletea historia ya hiyo process ya kufanya mtu dialysis ina cost between 9500 to 12K per session. Na pesa vile ni mob.
Eh, ni pesa mingi.
Sasa unapata msee hana nini? Hana pesa ku nini? Ya kufanya hiyo nini? Ya kufanya hiyo procedure, unaona? Haya ndio nimepata hapa a new unit can cost between 26,000 US dollars to 47,000. Unaona? To convert it into Kenyan shillings inakuja side dollar ni pesa ngapi?
Sasa ni 130 ama one ngapi? 130 ama 140.
Bei imekuwa 129 to 130 hapo for the longest. Unaona? So machine ya dialysis tuenda at the lowest price ya 26,000 inakuja 3.3 million Kenyan shillings.
Million Kenya shillings.
Unaona? Kwa hiyo 10 million, hata niko sure hiyo 10 million imeenda the lower side ya nini ya hiyo story ya chai. Ni 10 million ama 10 billion?
10 billion, wanasema 10 billion.
10 billion. 10 billion utapata ni ngapi? Utapata mashini ngapi za hii nini?
Almost ka 40 hivi ama 30.
Za dialysis. Hebu acha nipige hesabu hapa nione. Bro, utapata mashine 2976, 2976 dialysis machines.
Mashini ngapi? 976. Eh.
Unaona?
Unaona, eh. Kwa hivyo inamaanisha hiyo pesa hiyo ingekuwa imesaidia
Ikiwa imesaidia mahali. Nacheki but msa anatumia hiyo kwa story ya na chai State House, bro. Hata si State House peke yake. Kuna county government fulani zinatoa nini expenditure ya mwaka, unapata kuna story ya chai kama hiyo imetumika kwa nini kwa county government, unaona? Wakati kwa hiyo county kuna hospitali haina madawa, haina machines, unaona? Imagine una hospitali Nairobi Hospital upate wagonjwa na wana share beds bana. Na unajua beds za hospitali sio kikubwa.
Zikuwa kikubwa ni ndogo sana.
Sasa ni 6 by 6, unaona?
Eh.
Ni beds kama zile za nini za shule.
Eh, za shule tu. Eh.
Ni kitanda tu mwenyewe umelala tu kugeuka vibao unazunguka chini, unacheki.
Eh, eh.
Lakini unapata msee wasee wamewekwa wawili, mmoja amelala huku, mwingine amelala huku. How about huu mgonjwa mwingine ugonjwa ako nayo Unaweza spread through contact ama ile nini, kuna airborne, unaona?
Kupumua pia, kupumua.
Uaffect msee mwingine. Huyu msee mwingine amekuja na ugonjwa kama gani, anaumwa na malaria, amelaza malaria, lakini huyu mwingine ako naye hapa hivi ako na TB, unaona? Huyo malaria aend up kuwa affected na TB sababu ameshare na kitanda na mgonjwa mwingine, unacheki?
TB,
So I make sense. Kitanda moja ni pesa ngapi, bro, ya hospitali?
Inaweza kuwa kama ngiri 5 huko ama ngapi?
Ngiri 5 ya hospitali.
Ama 10, ama ni 10.
Unajua kitanda ya hospitali inakwanga a bit
Iko juu, sio? Sio inaweza kuwa 10 moja.
seme 20 ama tuseme 30.
20, sio? 30.
Sababu hiyo kitanda ya hospitali kuna ile mechanism ya kuiamsha nini na nini, na hiyo story, hiyo mechanism inafanya kitanda ikue a bit expensive, unaona? So tuseme kitanda moja ni 30K. Na seme kwa hiyo 10 billion, kwa hiyo 10 billion utapata vitanda ngapi, bro? Utapata vitanda Hapana, 333,000.
3 million. Oh, 333,000
300, sorry, 3,300 33, no, kuna dot hapa hivi, unaona?
and 33 million. Eh? Oh, oh, 3,333
333,000 333 beds, unaona? So tuseme 332, sababu hii 3 kuna pesa fulani itabaki hapo juu, hiyo itaingia kwa story ingine, unaona?
Itabaki hapo juu.
Hizi bed zote, hata Nairobi Hospital haizi chukua hizi bed zote, unaona?
Yes, ni mingi, ni mingi.
Hata niko sure tukienda hapa referral hapa hii ELD utapata kuna shida kama hizi, unacheki?
Kweli.
Na mimi niko sure county government, unajua hizi nini, hizi makaunti kanjanja kanjanja hizi huwa haziongelewi, lakini niko sure kuna billions zina seep mahali zinapotea, haziongelelewi, unaona?
Ni kweli.
Mombasa niko sure tutapata the same thing, unaona?
Taita Taveta same.
Nairobi itaongelea sababu it's the face of the country, Nairobi. Mtu akiingia Nairobi leo, akiingia Kenya leo, kitu cha kwanza anaanza kujudge nayo nchi ni Nairobi, unaona?
Nairobi, yeah.
So we have to make Nairobi look good, unaona? Ndio watu wengine wakija wanaona kitu ya maana, unacheki?
Alafu zingine
So hizi vitanda 333,333 zitakuwa distributed kwa hospitali kadhaa, unaona, kwa hiyo county, na zitabaki zingine, unaona?
Sabaki zingine,
So that means hii pesa ingine ambayo inabaki inaweza fanya kitu ingine ya maana, unaona, kulipa wafanyikazi. There's a lot of things you can do with this money, unaona? Lakini nasikia msee ati unapikia watu chai, bro.
Chai kwanza nani hawezi kunywa chai kwake?
Ani chai hata kama unakunywa chai kwake, bro, chai gani ita cost 10 billion?
Hakuna.
Do you know what 10 billion ni nini, man?
Billion bana, pesa mingi.
10, wacha 10 billion, a billion. Ukipata bilioni 1 sahii, uspend like let's say like 50K,
Per day.
50K sema per day.
Per day, per day. Per day, tuseme per day tu.
Per day. Per day. Kwanza tufanye hesabu 50K per day, 50K per day, K per day kwa wiki itakuwa ngapi? Hiyo times 7 itakuwa ni
35,000. Yeah, 350,000.
350K. Hiyo ni per wiki times wiki 4, hiyo ni mwezi, ndio itakuwa ni 1.4 1.4 M, unaona?
Wiki 4, hiyo ni mwezi, million.
1.4 M
Times the year, si ndio?
Kwa mwaka itakuwa ni ngapi?
Times 12.
I hope sitakosea hii hesabu. Kwa mwaka times 12 ni 16 million 800.
So inamaanisha unaweza enda almost kaa 20 years kama hujafikisha hata billion. Itakuwa hata hujafikisha hata 20 years kidogo.
Ah, bro, 20 years ni kidogo. Wacha tupige hesabu. Kwa mwaka utakuwa umetumia 16 million.
16 million.
Yeah, 16 million. Haya, tufanye ile 1 billion, tufanye ile 1 billion, 1 billion, 1 billion tuigawanye kwa hiyo 16 16 million 800, si ndio?
Divide. Million.
16 million 800 800K. Million
800,000.
800K. Napata ngapi?
59 years, bro. Sema 60 years.
60 years.
Ndio ukuwa umemaliza 1 billion.
Ndio kuja umaliza 1.
Bro,
Hiyo ni 1 billion ndo unamaliza sasa.
ndio umaliza 1 billion. Unaona?
Bro, kumbe
Now kuna hii 10 billion. Unaona? Kuna hii 10 billion ambayo inatumika kwa chai yearly. Unaelewa? Sijui kwa kila mwaka kuna 10 billion.
Kwa kila mwaka. So hiyo kwa mwaka 5 hiyo ni bilioni ngapi? Bilioni 50 billion.
Kwa mwaka 5.
Si ni 50 billion.
Yeah, hiyo ni 50 billion. Bro, you know what a billion is, man?
Si mimi najua billion ni pesa ngapi?
But bro, it's not easy to become a billionaire.
Sasa ndio wako unakuta to be kama
But it's easy to become a millionaire. But a billionaire is not easy.
si ndio kila
Especially in this country we're living in right now.
Okay, unaona hiyo mambo ya chai, unakuta msee chai anaanza, tuseme anaanza toka ka mita ngapi? Tuseme kama mita hata 5. Hiyo ingine ni yake anakula. Kwani hiyo chai, kwani mnakunywa chai aina gani? Hata cappuccino wenyewe.
Mazee,
Cappuccino, hata kikombe cappuccino ni shilingi ngapi kwani? Hizi ni pesa kidogo sana.
ni pesa kidogo, bro.
So haiwezi.
Now, wacha tufanye hesabu ya hiyo 10 billion, unaona? Ukispend 50K daily, unapata miaka ngapi? Hey, yeah.
Miaka 500, 5,000.
Bro, 595 years ndo useme uko bankrupt, hauna pesa.
500,000, si ndio? Nimekula hiyo pesa ikaisha.
Unaona? Una spend 50K daily, of which sio rahisi kuspend 50K daily, bro.
Utafika. Hauwezi, hauwezi.
Unaona?
Hata kama uko aje huwezi.
Hauwezi.
Huwezi.
Unaona? Bro, 595 years ndo umalize 10 billion.
So inamaanisha kuna kizazi, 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 kizazi na kizazi ndio kuja fikie malizie pesa.
Yeah,
Kaa vizazi kaa 6 hivi, 7, 10 hata.
ndo maana unacheki sasa. Ndio yani kama sahii Ruto nasikia ni ako worth 9 billion. Ni fununu tu, allegedly ako worth 9 billion. 9 billion ni kama 10 billion tu tuseme, by now atakuwa ashafika 10 billion. So pesa ako nayo sasa, akisema naacha sorry na biashara nini na nini, akaitwa akule pesa yake.
Akae kwa nyumba ako comfortable tu.
Atadedi kina nani, watoto wake kina wadedi, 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 bado pesa wanatumia tu ya babu yao, unaona?
Wadedi tena, wajukuu wadedi, vitukuu wadedi, vilembe kwezi, vilembwe
Bado wanatumia tu pesa, nini hiyo pesa, unacheki.
Pesa.
Wako tu mahali, yeah, babu yetu alifanya kazi bana.
Alifanya kazi, doni mingi.
Ndio ni mingi, unacheki.
Huwezi maliza.
So mazee, a billion is a lot of money, unaona? A billion.
Wewe mtu akiwa bilionea.
Now kuna history ya nini ya pesa ya 43 billion ilipotea NTSA. Sorry, not NTSA, eCitizen. Unaona, because time Ruto aliingia serikali,
Alikuwa ameweza kutengeneza ni nini tu? Kuna kitu alikuwa anataka kutengeneza ndio pesa ikapotea.
alisema pesa yote ya serikali iingie kwa paybill ya nini ya eCitizen.
Hii Citizen.
Sijui ni 222 222 222 ama sikumbuki poa, unaona? Hiyo paybill yao sikumbuki poa. Unacheki. So pesa yote ilikuwa inapitia huko. Yote ya serikali inaingia huko. Then ikafika time 40 43 billion. I think 43 billion ili vanish tu.
Ikakunywa maji.
Na haijulikani mahali iko. Now imagine 43 billion, bro, una spend 50K daily.
Yaani huwezi maliza hata ufanye nini.
Ni miaka ngapi?
Hata
Niko sure ni over 3000 years.
Okay.
Hata mwenye atakuja kumalizia pesa atakuwa akujui wewe.
Kujua yani jua hata ukisema uko na demu unamwambia chukua hii 50,000, elfu ngapi, hata wewe ustuki, yani pesa haustuki, ni pesa kidogo sana.
Unaona? Hawezi kwa anakujua. Haushtuki, hiyo pesa ni mob.
Unaona hiyo pesa tu yenyewe hiyo ni kama umesaidia mtu 5 bob.
Unacheki? Unaona? So a billion is a lot of money. Unaona? We can do a lot with a billion. Unaona? So wajamaa ati baadaye unajua nini budget ya State House ni around 7 billion. 7 billion a year, kwa mwaka 7 billion. Lakini Ruto ameidouble na akaongeza kitu kingine juu. 7 7 times 2 si ni 14?
14 billion.
14. Sasa ameongezea ngapi juu? Bilioni 3.
Bilioni 3.
Kafika 17. 17 17 point ngapi? Billion a year. Unaona? Yet Nairobi haina drainage. Nairobi hospitals in Nairobi County hazina madawa, hazina beds, patients are sharing beds.
Hazina madawa, hazina bed za kutosha.
Unaona? Nini ingine, garbage collection ni mbaya. Unaona? Pesa kama hii wanaweza nunua trucks za kunini za collect nini takataka. Unaona? But this guy haona vitu kama hizo. In anything ambayo atafanya lazima yeye akuwe ana nini, ana benefit.